Haleluya kanisa. Mmechoka? Naomba tusimame wote tafadhali. Sasa ni wakati mzuri wa kwenda kusikia maneno ya Mungu. Usichoke tafadhali, tumekuwa na mambo mengi, lakini tunaye mhubiri mzuri sana ambaye Bwana ametuandalia, mwinjilisti mkubwa sana, ataenda kuzungumza na wewe maneno ya Mungu. Tafadhali fungua masikio yako ya rohoni ili upate kusikia, usisinzie. Ukimwona mwenzako anafanya hivi, mwamshe kwa upendo, mwambie ni wakati wa meza ya Bwana. Karibu sana mhubiri wa leo, naye si mwingine ni Benedetta Kavishe, katibu wa WWK. Haleluya, amen. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru tena Bwana kwa saa hii. Yuko mtumishi wako Bwana ambaye umemwandaa kwa ajili ya kulisha kundi hili. Ninamkabidhi katika uweza wako e Bwana. Roho wako Mtakatifu akamtumie sawa sawa na mapenzi yako, akalinene neno lako kwa ujasiri mkubwa, na neno hili Bwana likatoke kama moto, likaingie ndani ya moyo wa kila mmoja, kuponya, kuokoa, kuhuisha na kutengeneza palipoharibika. Asante Bwana Yesu kwamba unamtumia sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Piga makofi.
Haleluya. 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 Naomba tuketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze na itifaki ya madhabahu alafu nitaendelea. Naomba nimshukuru mchungaji wetu kiongozi pamoja na wachungaji wasaidizi pamoja na baraza la wazee kwa ajili ya kukubali na kunipa nafasi ya kuhudumu madhabahuni. Namshukuru pia mshauri wetu Mrs. Eshmend Swai, maana ndio tunafanya naye kazi bega kwa bega kama secretariat. Pia niwashukuru viongozi wangu wa idara. Mimi ni mtu wa safari nyingi sana, lakini wameniombea mno. Baada ya maneno hayo, mimi nimeolewa, ni mke wa mume mmoja. Mme wangu yule pale anaitwa Emmanuel John Kavishe. Yeye amefunga na kuomba, naona kuliko hata mimi mwenyewe mhubiri. Mungu ametujalia kuwa na watoto wawili, Blessed na Elviki. Lakini pia nichukue nafasi hii nimshukuru, kuna watu niko nao ofisini, mmoja alijua dada yangu ofisini, alijua kama nahubiri, nikamkaribisha, anaitwa Remifai Mwakasege. Remifai Mwakasege, mimi ni bosi wake, lakini yeye pia ni dada yangu. Asante kwa kuja Remifai. Asante. Baada ya maneno hayo, nimshukuru mdogo wangu ambaye niko naye nyumbani, mara nyingi nasafiri zaidi ya miaka 10 niko naye, anaitwa Rehema Jumanne. Rehema, asante sana kwa sapoti yako, Mungu akubariki. Baada ya maneno hayo sasa ya kushukuru na itifaki ya madhabahu, niende moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu. Somo linasema, kwa nini sisi tulio okolewa tumpe Mungu utukufu? Kwanini sisi tulio okolewa tumpe Mungu utukufu? Andiko letu kama kauli mbiu mwaka huu 2025 kama WWK, mwenyekiti mwanzo alisema ni Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 29. Wanawake, andiko linasemaje? Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni kwa uzuri wa utakatifu. Kwa Mungu wetu ni Mungu anayependa kuabudiwa, ni Mungu anayependa kurudishiwa utukufu. Nini basi maana ya utukufu? Kwenye kamusi neno la utukufu maana yake kwa Kiebrania tin, hod au kabod, ikimaanisha uzito. Kwa Kigiriki ni doxa, maana yake tathmini. Kwa Kiingereza ni glory.
Glory imetokana na Kilatini gloria, maana yake yenye umaarufu. Kwa maana hiyo basi, kwa kibibilia nini maana ya utukufu? Maana yake ni kumrudishia Mungu heshima yake, kumrudishia Mungu enzi, kumrudishia Mungu sifa, kumrudishia Mungu ukuu, kumrudishia usultani, ufalme na utakatifu ukiwa ndani yake. Haleluya! Haleluya! Wakati mwingine tunakaa wenyewe nyumbani tukiwaza na kurudishia Bwana utukufu, yamkini tukaongea kwa maneno tu, ndani isitoke. Mungu amekuwa mwema. Kwa nini sasa? Sababu za kumrudishia Mungu utukufu. Sababu ya kwanza, ndiye aliyetuumba. Kwa nini tumrudishie Mungu utukufu? Ndiye aliyetuumba. Ametuumbaje? Ametuumba kiajabu. Jinsi ulivyo, ametuumba kiajabu. Naomba tuangalie Mwanzo 1:27. Nitakuwa na msomaji wangu kiongozi mwenzangu Flora. Mwanzo 1:27 tafadhali. Sababu ya kwanza. Nimesema sehemu ya kwanza nini maana ya utukufu? Sehemu ya pili sasa sababu kwa nini tumpe Mungu utukufu. Sababu ya kwanza, ndiye aliyetuumba. Mwanzo 1:27.
Nasoma katika jina la Bwana. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Amina, asante. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wakati mwingine tunakuwa na maswali mengi sana kujiuliza. Mungu ni nani? Mungu kwenye figa ya kawaida ni kumweka hivi kwenye aonekane kama kwenye hivi kama alivyo. Ndio maana kuna sehemu Musa anasema akajificha sababu hawezi kuonana na Mungu. Mwingine anasema ukionana na Mungu unakufa. Lakini Mungu wetu ametuumba kwa jinsi ya ajabu na ndiye muumbaji. Na tupo hapa kwa sababu yeye yupo. Ukituona sisi tulivyo, achana na historia sisi ambao tumesoma HKL huko kwamba sijui mwanadamu alitokana na nyani, hiyo kitu hakipo. Tumeumbwa kwa jinsi ya tofauti. Wanyama wakaitwa wanyama, wanadamu wakaitwa wanadamu. Haleluya. Sababu ya pili, ndiye aliyetuokoa. Kwa nini tunampa Mungu utukufu? Ndiye aliyetuokoa. Sisi ambao tulikuwa sio wa thamani, sisi ambao hatukupangwa kuwa miongoni zile kabila bora kabisa, maana Waisraeli ndio walistahili, lakini Mungu akatustahilisha. Tumechaguliwa. Tumechaguliwa kwa jinsi ya tofauti. Tumependelewa. Wazungu wanasema it is a favor. Yaani kuwa na wokovu ni favor, ni upendeleo. Tumechaguliwa. Tutakwenda kuangalia Yohana 15:17. Msomaji wangu tafadhali.
5:17 nasoma katika jina la Bwana. Haya na waamuru ninyi mpendane.
Okay. Naona nimeweka andiko tofauti, lakini nafikiri nakumbuka la kuchaguliwa Warumi 8:16 kwamba tumefanywa wana. Warumi 8:16, sababu ya pili tumeokolewa, ndiye aliyetuokoa.
Warumi 8:16 nasoma katika jina.
Warumi 8:16.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu,
Yes.
hivyo ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Na ndivyo tulivyo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wana wa Mungu, tumeokolewa, tumechaguliwa, tumekombolewa kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, ni Mungu ametupendelea. Sababu ya tatu, kuwaleta wengine kwa Yesu, yani kuupatanisha ulimwengu. Tunaposhuhudia wengine habari za Yesu na tunampa Mungu utukufu kwa wale watakaookolewa. Leo nafikiri tumeona hapa WWK imetoa zawadi kwa ajili ya uongofu wape, imewapa peni, imewapa notebook, imewapa Biblia. Kwa nini? Kupitia hiyo Biblia inasema furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Pindi kulikuwa na furaha mbinguni, kwa nini? Utukufu unarudi kwake yeye ambaye ametuokoa. Yohana 3:16 inasema, ni andiko common sana.
Kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Pale chini inaendelea 17 inasema amwaminie yeye hahukumiwi, ambaye hajamwamini amekwisha kuhukumiwa. Lakini kwenye Yohana 1:12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya! Tumepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sababu nyingine nimesema ya tatu, tuko wote wapendwa, kuwaleta wengine kwa Yesu. Kwa tunaupatanisha ulimwengu. Lakini sababu hii ina vitu vingi. Mojawapo njia, unaweza kuhubiri kama kina Nyantamba pale, sio kina Kavishe, Kitoi uwanjani. Lakini kuna njia nyingine ya sadaka. Sadaka yako inatakiwa. Igizo lilipita hapa, mmoja akasema mimi siwezi kutoa, wanatoa kina fulani, wanatoa kina fulani. Lakini kwenye sadaka yako sasa, sababu mikutano mara zote ni gharama. Ukiuliza wenye kopa pale ni karibia milioni 36 au 38. Kwa ni gharama. Chochote ambacho unacho wewe, hata kama ni kidogo, kwa ajili ya mkutano kitahitajika. Kwa njia mojawapo ni sadaka zetu. Sio sadaka kwa ajili ya injili tu inamrudishia Mungu utukufu, la asha, hata kwa ajili ya ujenzi. Haleluya. Ameongea mchungaji kiongozi hapa kati anatuaga. Amesema kikosi kazi, msikate tamaa, msirudishwe nyuma, wachungaji na kadhalika, kwa ajili ya ujenzi. Kwa nini? Moyo wake unatamani mwezi wa 12 sisi tuingie jengo jipya. Tukiingia jengo jipya, wapendwa, inamrudishia Mungu utukufu. Semeni sijasikia amen. Kwa hiyo basi wakipakwa mafuta waliomaliza, na wewe tamani kumwambia Bwana, naomba na mimi niwemo kwa wale ambao wanamaliza ahadi zao. Hata ukiwa na 5,000, 20,000 itanunua msumari, hiyo ni sadaka. Usiseme yangu ndogo, tuna ile tunasemaga wapo wenye nyingi, mzee Utembeka, wapo wenye nyingi fulani. Hiyo hiyo, sababu Mungu anaona moyo wako. Haleluya. Njia nyingine kupitia popo, sababu ile ya tatu, kuwaleta wengine kwa Yesu. Njia nyingine ni maombi. Uwezi kwenda kushuhudia, sawa? Uwezi kutoa sadaka, sijui kama uwezi kweli, maana hata senti 5 ina maana. Basi njia nyingine ni magotini. Kuna mkesha Jumanne, kuna mkesha Ijumaa. Uwezi kabisa, umebana nyumbani kwako, mwambie Mungu, naombea watenda kazi shambani mwako. Bwana, inua watenda kazi shambani mwako. Bwana, tenda, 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 tenda. Mungu anafanya na inamrudishia nini? Utukufu. Haleluya. Sababu ya nne, kumpa Roho Mtakatifu makao. Kumpa Roho Mtakatifu makao kunamrudishia Mungu utukufu. Wakorinto wa kwanza 3:16 mpaka 17. Wakorinto wa kwanza, nafikiri media unanisaidia pia, 3:16 mpaka 17. Sababu ya nne ni kumpa Roho Mtakatifu makao.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amina. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ana kanuni zake. Wataalamu sana wanasema, mimi sio mtaalamu wa kihivyo, wachungaji ndio wana utaalamu huo. Wataalamu wanasema Roho Mtakatifu ni gentleman. Ni ndo ustaarabu au uungwana. Roho Mtakatifu ni muungwana. Usipomkaribisha hakaribii. Na kanuni moja ya Roho Mtakatifu, hakai sehemu chafu. Kwa nini hakai sehemu chafu? Ndio maana jina lake ni Roho Mtakatifu. Zamani wakati tunaokolewa, mimi nimeokoka mwaka 90, miaka mingi kidogo. Niliokoka the Big November pale. Nilipewa mtu kunifuatilia, alipewa mtu kunifuatilia. Alikuwa mwanakwaya Victory by then, anaitwa Queen. Nilipopewa akanifuatilia, nikakabidhiwa kwa mzee wangu wa eneo, alikuwa Lois Joseph. Halafu nikapewa kiongozi, nafikiri alikuwa Shemasi Semindu mkubwa.
Mimi nilianza kuokoka, tulikuwa Waroma wazuri, najiandaa kwa ajili ya kipaimara. Akaja mama yangu, Mama Mwabusila. Siku hiyo tunakuja kanisani kuombewa ujazo wa Roho Mtakatifu. Nikarudi nyumbani nikaanza kunena. Wale wanaomfahamu wa siku nyingi baba yangu marehemu Mzee Mwabusila. Baba akasikia habari hizi naye akaja. Kwa kupitia mimi akaokoka Mama Mwabusila. Kwa nikisema Mama Mwabusila ni kondoo wangu ambaye ni mzee wa kanisa, msishangae. Kwa kupitia mimi akaokoka mama yangu Mama Mwabusila, akaokoka mzee Mwabusila Joseph Griffin, akaokoka kaka yangu Noel marehemu, akaokoka mdogo wangu anaitwa Michael. Nimeokoka darasa la 7, najiandaa na kipaimara. Kitu kimoja tu, nilikuja kanisani nikafundishwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Nikafundishwa utakatifu. Alafu tukaambiwa hivi, kuna siku Mama Swai alikuwa anatuita mabinti, umuhimu wa kujitunza, umuhimu wa kusimama kwa Mungu. Mimi nikaishika. Zamani tulikuwa hatuna watu wale ambao ukimaliza mchungaji kuhubiri na kufuata. Yale si usikiliza. Unapata mtu akukutia moyo kuendelea na safari. Miaka hiyo tumekaa kaa tukaenda kuhubiri Injili Kyela nikiwa na Solita Kitoi. Tumejichanga hela zetu tukaenda kuhubiri tukiwa mabinti, tunaomba hapa mkesha. Kwa utakatifu unawezekana. Haleluya! Make injili ya siku hizi ukisema utakatifu ni kama you know what? You are not familiar with the situation. Yani kama sio, yani you are outdated. Yani sio injili yetu tena. Kwa nini? Watu tumepollute, tumechanganya mno maisha. Tumejichanganya mno. Ilifika hatua nakumbuka nikiwa form 2, nimeenda kwenye mtumba, nimeenda kununua t-shirt. Hiyo t-shirt ilikuwa na maandiko fulani ya Kiingereza. Nafikiri na Kiingereza changu sio kizuri sana. Mimi sikujua maana ya ile t-shirt. Na mpendwa mmoja akanifuata, dada, hii t-shirt imeandikwa maneno sio, kwa usivae kanisani. Na mimi nilivyorudi nyumbani kweli nikaifungua, maneno yao mume wangu anajua mimi nayakumbuka, siwezi kuyasema hapa. Lakini Wakristo wa sasa hivi ukimuonya tu ukamwambia hii sio njia hii, inaitwa shake well before use. Yaani ukitingisha vibaya tu naondoka. Yaani vile kama kanisa, na najua tangazo limetoka hapa, mchungaji katuaga, kuna watu hawatakuwepo. Kwa nini? Wanakuja kwa sababu mchungaji Swai. Asa utakatifu na kanuni yake wapendwa. Mchungaji Swai awepo na tumeshamuombea na kwenda kupona. Haleluya. Awe mchungaji anasema kanuni moja, anasema yeye anapokea chochote cha madhabahu. Kwa nini? Madhabahu haijawahi kudanganya. Haleluya. Kwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahitaji makao kwako. Wanasema Roho Mtakatifu huwa yuko, anasema awe atumie kitu aingie kutenda. Haleluya. Kwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, tunapaswa kuwa watakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sheria, kanuni, taratibu, miongozo. Mimi ni HR jamani. Kuna muda tumepewa sheria, kuna kanuni za kudumu za utumishi wa umma, kuna kanuni za utumishi wa umma, kuna miongozo, kuna nani sijui ya malalamiko, kila kitu. Masijala registry wana register, wana sheria yao National Archives. Lakini kuna muda mimi kama HR, kuna watu nimewaajiri umndani wapo. Inafika hatua unabidi uapply humanity. Yaani sheria inakataa, kanuni inakataa. Mimi chumba changu yule mkimuuliza pale, nakaa namba 33 inaitwa hospitali. Yule pale hajaokoka yule dadangu. Ni kama Kornelio, mcha Mungu tu lakini hajaokoka. Lakini ofisi yangu, na najua nimemhubiria sana, ofisi yangu inaitwa hospitali namba 33 Mwananyamala. Kwa nini? Niliingia, niliokoka darasa la 7, nikaenda form 1, nikaenda form 5 na 6, nikaenda chuo. Tulipofika Mzumbe, nakumbuka Juliana hayupo, ashaolewa hapa. Tukatangaza hivi, sisi tumeokoka. Nyantamba niko naye Mzumbe, nilikuwa naye na mke wake, na mke Oscar Ellen na Oscar mwenyewe, tulikuwa Mzumbe. Ukifika ukitangaza nia kwamba wewe umeokoka, ukiingia chumba cha mtihani hairuhusiwi kudesa. Kwa nini? Tulikuta wapendwa wakatuambia ukiokoka Una Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwa hiyo uruhusi kuuliza, mwambie Bwana kama umesoma pati yako. Kwa kanuni hivi ili usijaribiwe sasa. Na wale wanaotumia vimigi, wapendwa, tunakaa mbele. Kwa wapendwa, tukawa tunakaa mbele. Kuna muda maswali magumu unasema Bwana tenda. Bwana tenda tena Bwana. Na kuna muda wa kufeli, na ukiwa na Yesu unafeli. Lakini unajitia nguvu kwamba katika hii siiachi imani. Haleluya! Haleluya! Utakatifu unawezekana wapendwa. Kuishi maisha matakatifu yanawezekana. Mimi ni mtu wa safari sana, nasafiri miaka ile nakaa bungeni miezi mitatu na kadhalika. Mume wangu hajawahi kuwa na maswali kwamba huyu sasa njia zake kwa la maana. Mimi na kanuni na kavisheni moja tu. Mke wangu anajua hoteli yangu ya Dodoma siami, hoteli yangu ya Morogoro napolala siami, sababu sina njia mbili. Haleluya. Siko hapa kujisifia, niko hapa kukwambia ukweli kwamba utakatifu unawezekana. Haleluya. Na Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. Sababu ya tano na kwenda kumaliza, kwa nini tumeokolewa? Sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu, inatusaidia sisi kumrudishia Mungu utukufu. Sababu ya tano kwa nini tunamrudishia Mungu utukufu ni kwa sababu sisi ni mawakili. Asema wakili wa Korinto wa kwanza 4:1-2. Ninakwenda kumaliza sio muda mrefu. Kwenye uwakili, wakati anafungua andiko, sifa mojawapo lazima uwe mwaminifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Mungu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Mwaminifu. Haleluya. Sifa kuu ya uwakili. Kwa nini umrudishie Mungu utukufu? Sifa ya tano. Uwakili unamrudishia Mungu utukufu kwa sababu unafanya kwa uaminifu. Usipofanya kwa uaminifu, sifa kubwa ya uwakili, huwezi kuwa advocate mzuri kama unatoa siri. Wapo mawakili hapa ndani. Tunayo Benjamin Karume hapa, yupo nani Victor, yupo Ndigwako. Waulizeni, wana uwezo wa kunyang'anywa cheti cha uwakili endapo wakili huyo asipokuwa mwaminifu. Sasa wewe mpendwa mwenzangu, wewe ni wakili wa mbingu. Ili umrudishie Mungu utukufu, inapaswa kuwa mwaminifu. Na mara zote uaminifu unaendana na utakatifu. You balance, yani uaminifu unaendana na utakatifu. Kwa sababu tumepewa uwakili, tunapaswa kusimama, lugha yetu, matendo yetu yaendane na uwakili. Haleluya. Maeneo gani ya uaminifu? Kwenye kazi zetu. Nitasema tu andiko bila kusoma. Kwenye kazi zetu, Kutoka 1:17. Pale utakutana na wakunga wazalishaji wawili, Pura na Shifra. Wale wazalishaji waliambiwa waue watoto wote wa kiume, lakini wao wakasema kwa kuwa tunamcha Mungu hatutafanya. Na mara zote kwenye uaminifu lazima ikulipe. Wakina Pua wale mwisho wa siku walijengewa mpaka nyumba. Awali mfalme akawauliza, imekuwaje, mbona uzao wa Waisraeli wanazidi kuongezeka? Akasema wanawake wao ni hodari, wakiwa wanaelekewa kuzaa tu wao tukiwawahi tayari. Haleluya. Kwenye kazi zetu uaminifu unapaswa. Sababu ya sita, kwa nini tunamrudishia Mungu utukufu? Kwa sababu tunapomcha Mungu, utukufu unarudi kwake. Uchaji una njia nyingi, una maeneo mengi. Sawa? Uchaji una maeneo mengi sana. Unapokuwa nyumbani, unapokuwa mtaani, ukasema yule amefanikiwa kwa sababu anamcha Mungu, utukufu unarudi kwa Mungu. Yule amefanikiwa kwa sababu anamcha Mungu.
Mimi nimewahi kupitia jaribu kubwa sana ofisini kwangu. Lakini mwisho wa siku kwenye lile jaribu, mchungaji Kitoya anajua kidogo. Mume wangu alimshirikisha na mama mchungaji Swai na viongozi. Ilifika hatua sasa kwenye lile Bwana alivyotenda, watu wakasema either of the two. Huyu mtu ana mtu mkubwa sana serikalini, au ana Mungu, la tatu au ana mganga. Walipokuja kuniuliza nikasema nina mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Wakati mwingine yale yasiyowezekana yanawezekana kwake. Ukiamua kumcha, waongofu wapya, mkiamua kumcha mmepokea jambo jema sana kuliko dhahabu na fedha. Mmempokea huyu Yesu, endeleeni kuwa wachaji, kwa sababu uchaji unalipa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namalizia ya mwisho, kitu gani kingine kinamrudishia Mungu utukufu? Tunapomsifu yeye, tunapomrudishia yeye utukufu. Biblia yangu inasema hata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba katika Israeli. Yamkini unalia, yamkini unaomboleza kama vile Mungu amekuacha. Yamkini ukasema kweli, sababu ya kwanza kumrudishia sifa Mungu ninayo, ameniumba. Yamkini ukasema kweli, sababu ya pili, kweli ameniokoa. Unasema kweli, yamkini na wahubiria wengine habari za Yesu, ikawa ni sababu ya kumrudishia utukufu. Sababu nyingine ukasema yamkini kweli ninatoa sadaka, ninafanya maombi, lakini kwenye hili mbona Bwana ameniacha? Nikutie moyo mpendwa mwenzangu, wewe ambaye umeamua kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yeye ambaye ni Bwana na Mwokozi hajawahi kumuacha anayemtegemea. Hiyo ndio kanuni yake. Hiyo ndio kanuni namba moja. Ukimtegemea yeye kwa 100%, anajua utamrudishia yeye utukufu. Kama hajafanya leo, atafanya kesho. Kama ngome hazijaanguka leo, zitaanguka kesho, kwa sababu yupo Mungu awezaye. Kwenye Zaburi 115 inasema, kwa nini mataifa waseme yuko wapi Mungu wao? Pale chini Daudi anasema Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Mungu wetu anapenda utukufu. Mungu wetu anapenda kurudishiwa utukufu. Haijalishi unapita kwenye nini, haijalishi umeumizwa kiasi gani, haijalishi umelia miaka mingapi. Lipo neno moja tu, Bwana anasema yupo kukusikiliza, yupo kukusikiliza, yupo angali anatenda, yupo. Mimi ambaye nilipata ujauzito ukiwa na mwezi mmoja, nikaambiwa ripoti za daktari mimba inatoka. Emmanuel Kavisha akasimama akasema mimba haitoki. Haleluya! Wako wapi wapendwa wenye imani? Wako wapi wapendwa ambao watasimama na kumwamini Mungu ili Mungu arudishiwe utukufu? Haleluya, Esther. Haleluya. Yupo Mungu, tusimame. Yupo Mungu, lakini huyu Mungu hafanyi kama haujampa maisha yako. Kama uko mahali hapa bado hujampa Yesu maisha yako, ili Mungu arudishiwe utukufu ya kupasa, umpokee yeye kwanza, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yamkini umelia sana, njoo leo. Yamkini umeombewa sana hujapata mtoto, njoo leo. Yamkini umelia sana hujapata kazi, njoo mbele. Yupo Bwana ambaye tukimsifu ngome zinaanguka. Yupo Bwana ambaye tukimsifu kila jambo gumu linakuwa linawezekana kwake. Kama una shida jinsi hiyo, karibu mbele. Haleluya. Kati waimbaji wanaendelea. Haleluya. Bwana anastahili utukufu.
Wastahili, wastahili,
Ukimrudishia yeye kupitia sifa,
wastahili,
Mungu anapenda utukufu wake, asiguse mwingine.